Jumatatu nzuri ya tarehe 22 ya mwezi wa 6 mwaka 2020, tuko vizuri katika Habari Clouds ili kuweza kukupatia mambo yote ambayo uko unahitaji siku hii ya leo. Uchumi Zone tuko pamoja, 101 Live tuko pamoja, Tochi tangaza pia kwa habari za tarehe 29 mwezi huu ambapo shule zinafunguliwa. Lakini siko peke yangu, nipo na leo sio sports lady, leo ni birthday girl. Hivi nianze kuimba kaza, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Asante. Happy birthday.
Happy birthday dear Feti.
Thank you.
Happy birthday to you.
Asante sana Harris.
Niambie sasa unatimiza miaka mingapi kadhaa?
Nimetimiza miaka 18 plus.
Woo! Nani anakupeleka leo dina?
Dada Judy amenunulia keki nimekata.
Asante sana. Niambie kwenye viwanjani kuna nini leo?
Viwanjani leo ni matengenezo au naweza kusema maboresho lile zoezi la ukaguaji wa viwanja kwa ajili ya michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na ligi nyingine linaendelea, na leo hii uwanja wa Kaitaba kule mkoani Kagera umekaguliwa.
Yeah. Yeah.
Nini ambacho kimetokea katika ukaguzi huo? Tukutane viwanjani.
Basi asante, pita kwenye Instagram account ya Fatma Alikwata alafu uweze kumwish birthday yake leo, na kama una kitu fulani hivi sio mbaya mpatie. Mimi ni Harris Kapiga, karibu sana. Asante kwa muda wako mzuri. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 22 ya mwezi wa 6 mwaka 2020 amemwapisha Bwana Idi Hassan Kimata kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Ferdinanda Mbamila yeye anasimulia taarifa hii.
Maadili na viapo vyao vya uongozi. Akizungumza baada ya viongozi hao kuapishwa, Rais Magufuli amewataka kwenda kufanya kazi kwa ushirikiano na kwa kuzingatia maadili na viapo vyao vya uongozi badala ya kuvutana na kugombana, hali itakayochelewesha maendeleo ya wananchi.
Kafanyeni kazi, na ikiwezekana mkalizike na mlicho nacho, kwa sababu tatizo lingine la vijana, unapompa nafasi wana tendency ya kutokulizika na hizo nafasi, wanashindwa kuelewa miaka bado ipo mingi sana. Mkalizike na kazi mlionayo, mkawatumikie Watanzania. Ninawaamini vijana, ninawaamini wazee, ninawaamini wakina mama, ninawaamini everybody. Kikubwa mkafanye kazi zenu mlizopangwa,
Aidha, Rais Magufuli amemwagiza mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo kuwaonya kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha Jonathan Shana na kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Arusha Bi Frida Wikesi kutokana na kufanya majukumu yasiyowahusu.
mkawaonye watendaji wenu walioko Arusha, wakafanye kazi nilizowatuma, wasifanye kazi ambazo sikuwatuma. Nao leo nilikuwa ni watoe.
Hafla hiyo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali nchini akiwemo Waziri wa TAMISEMI Suleimani Jafo ambaye naye alipata wasaa wa kuzungumza machache.
Tukifanya mambo yasiyo sawasawa, tunamtweza rais wetu, tunamhuzunisha rais wetu. Rais ana mambo mengi sana ya kufanya, hana sababu anakaa singine anatufikiria sisi kuna vitu vingine inawezekana viendi sawasawa. Imani yangu sisi, kila mtu katika nafasi yake aende akafanye jambo ambalo litampa faraja Mheshimiwa Rais akiona watu wake ambao wamewapa dhamana wanafanya kazi vizuri huko walipowapa dhamana.
Sasa ni duru la siasa. Zoezi la uchukuaji wa fomu za kugombea ridhaa ya kuteuliwa kuwa mgombea wa kiti cha urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi limeendelea tena hii leo, ambapo makada mbalimbali wakishuhudiwa kwa wingi tu kuweza kujitokeza kuchukua fomu hizo. Sofia Kesi anakuja na taarifa kamili.
Mambo yanazidi kunoga kunako Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo miongoni mwa makada hao waliojitokeza kuchukua fomu hizo Ni pamoja na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud, naibu waziri wa mambo ya ndani wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Hamad Yusuf Masauni na wengineo.
Mambo haya huwa na yaanza mwanzo, lakini hata yakiisha kwa namna yoyote ile, kama mwanachama, yawe yameisha kuwa nimefaulu, yawe yameisha kuwa sikufaulu, bado wajibu wangu kama mwanachama wa kuhakikisha kuwa Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi mnono.
Wananchi wananijua, nimefanya kazi kwa kuitumikia nchi yangu kwa uadilifu na umakini mkubwa. Naamini tumwombe Mwenyezi Mungu atuletee mwenzetu atakayeteuliwa na chama chetu ili kukamilisha kazi iliyo mbele yetu.
Huko kunako chama cha ACT Wazalendo, mapema jana kamati kuu ya chama hicho imefungua rasmi pazia.
Niombe radhi kwa kutokamilika kwa taarifa hiyo. Itakapokuwa tayari basi taweza kuendelea na kufahamu. Lakini sasa kuelekea Juni 29 ambapo shule zinafunguliwa, hapa mvutano kati ya wazazi na wamiliki wa shule kuhusu suala ya malipo ya ada linazidi kuchukua sura mpya kwa kila upande kuvutia kwake. Azizi Kendamba yeye amefuatilia na amekuja na taarifa ifuatayo.
Hii ni Road to Juni 29 ambapo shule zote nchini zinafunguliwa kufuatia agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli. Lakini wakati maandalizi ya kufunguliwa kwa shule mbalimbali yakiendelea kwa wazazi, lakini pia walimu na wamiliki wa shule, kizungumkuti ama gumzo kubwa limekuwa ni swala zima la malipo ya ada.
Haiwezekani kulipa ada kwa sababu watoto hawakusoma. Sasa nitalipaje ada wakati mwanafunzi wangu hakusoma, mwanangu hakusoma, nitalipaje ada?
Serikali kama serikali kupitia Wizara ya Elimu ndio wasimamizi wakuu wa sekta ya elimu. Wazazi hawa mpaka nafasi ya kutoa ushauri kwao.
Kuhusu swala la ada, kwa kweli kama walivyosema, itumike busara kwa kweli, kwa sababu wazazi wengi wa Tanzania wa maisha ya chini.
Na hao kama hizi za private kama zina matatizo labda hazina pesa akaunti yao kuweza kulipa, basi hebu ikae na serikali. Serikali ni sikivu, inaweza ikawasaidia, lakini sio kwenda kumnyonya tena mzazi ambaye kwa kweli kama huyu ambaye ni fundi viatu, anashona viatu hapa, nategemea kwamba nisomeshe mwanangu. Sasa leo ukiniambia nikalipe hela ambayo kweli itakuwa ni ngumu.
Dunia imekuwa kijiji sana na teknolojia imeniwezesha kuzungumza na mmoja kati ya wamiliki wa shule binafsi, na huu ndio mtazamo wake.
Mimi ninachokiona ni kwamba wazazi kwanza wanatakiwa waelimishwe na wafahamu kwamba wanalipia siku 195 za watoto wao kusoma na kwamba siku hizo zitapatikana. Sasa mazungumzo unayoyaona kati ya wazazi na shule ni mzazi kujaribu kupeleka mapendekezo yake shuleni yule mwenye matatizo, ni kwa kiasi gani ada ambayo alikuwa hajalipa anajipanga kuilipa vipi mpaka mwisho wa mwaka awe ameilipa ile ada yote. Nadhani hilo sasa halizuiliki kujadilika.
Wanasema mafahari wawili wanaposigana zinazoumia ni nyasi, na katika swala hili la kielimu wanaposigana wazazi na wamiliki wa shule, watakaopata shida ama kuteseka ni wanafunzi. Mimi naitwa Azizi Kindamba.
Asante sana Azizi Kendamba katika Road to June 29th live 010. Kufuatia sasa hali hiyo ya mvutano kati ya walimu na wamiliki wa shule mbalimbali, hapa tumezungumza kwenye Skype na Mwemezi Makumba ambaye ni meneja idara ya utafiti kutoka shirika la Haki Elimu. Mwemezi, naomba utuambie sasa, nyinyi kama Haki Elimu mna maoni gani kuhusiana na shule zinakaribia kufungwa na mvutano huu kati ya wazazi na wamiliki wa shule?
Zile gharama za ada ndizo ambazo zinafanya shughuli kwa mfano ya kulipa walimu na kufanya manunuzi mengine yanayosaidia uendeshaji wa shule. Lakini gharama hizi nyingine kama za chakula, usafiri, hizi ni maalum kwa ajili ya matumizi hayo. Kwa hiyo kama wazazi walikwisha lipa hela ya chakula, kama wazazi walikwisha lipa hela ya usafiri na haikutumika kwa kipindi cha miezi mitatu, hakuna sababu ya kulipa tena.
Lakini kama walilipa ada nusu muhula na muhula umemalizwa na hii miezi mitatu, na walimu au wamiliki wa shule waliendelea kuwalipa wafanyakazi wao, sioni kama kuna namna nzuri ya kuweza kudai hiyo pesa. Kwa nafikiri wazazi waendelee na utaratibu wa kawaida. Kama alivyosema waziri, ni swala la busara zaidi. Na busara tunafikiri kwamba kama ulikwisha lipa nusu muhula, ule muhula unaoanza sasa tarehe 29 kwenda mbele utapaswa kulipa.
Asante sana na kushukuru Mwemezi kuungana nasi. Tochi inamulika nchini Marekani ambapo Rais Donald Trump yeye amezindua kampeni za kutaka kuchaguliwa tena kwa muhula wa pili, huku akiwashutumu waandamanaji na vyombo vya habari kwa kujaribu kupaka matope rekodi yake ya maendeleo. Hussein Mihayo yeye anasimulia taarifa hii.
Mkutano wake wa kwanza ulifanyika katika mji wa Tulsa jimboni Oklahoma na kuhudhuriwa na watu wachache, wengi wao wakionekana bila barakoa, wakati huu nchi hiyo inapoendelea kupambana na virusi vya korona. Trump amemshutumu mpinzani wake Joe Biden wa chama cha Democratic katika ufunguzi wa kampeni zake. Wakati huo huo, kikosi chake cha kampeni kimepinga madai kwamba kampeni ya mitandao ya kijamii kwa njia ya TikTok na K-pop fans ndizo zilizosababisha kujitokeza kwa idadi ndogo ya watu katika mkutano wa kampeni ya uchaguzi iliyofanyika siku ya Jumamosi usiku. Kikosi cha zimamoto cha Tulsa kimenukuliwa kikisema kuwa zaidi ya viti 6,000 ndivyo vilivyokaliwa katika ukumbi huo, lakini kampeni ya Trump ilisema kuwa idadi ya waliohudhuria ilikuwa ni ya juu zaidi. Uchaguzi nchini Marekani umepangwa kufanyika mwezi Novemba mwaka huu.
Asante sana kwa taarifa hiyo, rafiki yako Mwewe. Licha ya kuwa jicho lake ni kali sana na huwa anaweza kuona mbali sana, lakini changamoto kwenye maisha ni za kawaida sana. Ili uweze kuvuka hizo changamoto unahitaji kitu cha kukusaidia. Sasa Mwewe huwa anasaidiwa na tochi ili aweze kuona vizuri. Arejee atuambie leo ana nini. Karibu.
Wakazi wa mtaa wa Buyekera manispaa ya Bukoba, Mwewe amekuja katika eneo lenu na kushuhudia vyoo hivi ambavyo matumizi yake yanaweza kuchangia kutokea kwa magonjwa mlipuko. Katika mtaa huu baadhi ya nyumba zinamiliki vyoo ambavyo havikidhi ubora na mahitaji ya sasa ya eneo lenu. Eneo la Buyekera lina wakazi wengi ambao wanatumia maji ya mto huu. Sasa kwa utaratibu huu wa uwepo wa vyoo kama hivi visivyojengewa, nini kitatokea hapa? Hapa jamaa huyu anajisaidia katika choo hiki kilichositiriwa na viroba. Baadaye maji kutoka hapa hayo yanatiririka kwenda katika mto Kanoni unaokatiza katika eneo hili. Hebu yaone maji haya, halafu yaingie katika mto huu ambapo uko mbele wakazi wengine wanayatumia. Hivi kwa hali hii mtaacha kweli kuumwa matumbo na kuhara? Kama hilo halitoshi, nzi wanaotoka katika choo hiki kisichositiriwa wanaenda kutua kwa wafanyabiashara hawa wa vyakula. Ndugu zangu wa Buyekera, Mungu awape nini? Kama uoto wa asili wenye mboji amewapa, kama ndizi zinazomea vizuri Mungu amewapa. Sasa nini kinasababisha hali hii? Au mnaishi na ndizi kama binadamu? Yaani hamwezi kuziuza ili fedha mtakazopata mjenge vyoo bora? Ah, wakulu, msimwangushe mwewe bana. Uzuri wa nyumba ni choo. Kutoka mtaa wa Buyekera manispaa ya Bukoba, Mwewe amewaonesha, alafu huyo.
Asante sana Mwewe, tukutane mimi na wewe katika Uchumi Zone.